Adaiwa kumuua mfanyabiashara mwenzake na kisha kumzika yeye mwenyewe. Taharuki imetanda baada ya mfanyabiashara Justin Justin mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa Upangwa wilayani Ludewa mkoani Njombe, kulazimika kukimbilia kusikojulikana baada ya kudaiwa kumuua mfanyabiashara mwenzake aliyetajwa kwa jina moja tu la Peter. Mtuhumiwa huyo anadaiwa kuwa baada ya mauaji hayo aliutia mwili wa Peter kwenye kiroba na kisha kumzika akiwa peke yake. Baada ya kitendo hiko, inasemekana kuwa alibeba pesa na bidhaa zote zilizokuwa dukani kwa marehemu na kuhamishia dukani kwake. Tukio hilo la aina yake limejiri hivi karibuni katika kijiji cha Mahenge, kata ya Mpunguti, wilayani Kyela mkoani Mbeya. Justin anadaiwa alikuwa akiuza duka lake katika kitongoji cha Mbyaso na baada ya kuona biashara inamwendea vizuri, alisafiri kwenda kijijini kwao Upangwa Ludewa, ambapo alimshawishi rafiki yake Peter aende kuweka kioski kijijini alipoweka yeye duka, ambapo kijana huyo alikubali. Hivyo aliondoka wote kwa ajili ya kwenda kufanya biashara. Mwenyekiti wa kitongoji cha Mahenge Asangwelisie Mwampondele amesema kuwa tukio hilo limejiri usiku ambapo watu waliona godoro likiwa kitongoji jirani na baadaye wakamwona Justin akibeba vitu kutoka kwenye kibanda cha mwenzake huyo na kuhamishia dukani kwake. Mwenyekiti anasema baadaye Justin alionekana akichimba udongo eneo lingine na kufukia kitu eneo lingine, na alipoulizwa anazika nini alisema anamchimbia kisima cha maji rafiki yake huyo ambaye amekwenda kijijini kusalimia. Baada ya kuwepo kwa shaka juu ya kitu alichokuwa akikizika Justin, mwenyekiti wa kijiji alitoa taarifa kwa viongozi wengine ili uchunguzi ufanyike, kwani aliingiwa na wasiwasi. Baada ya muda baadaye mwenyekiti alifika akiwa na ofisa mtendaji, kisha safari ya kwenda kwa Justin ikaanza wakiwa na mmoja wa shuhuda wa tukio hilo. Mwenyekiti wa kijiji cha Mahenge Simon Kalambo amesema kuwa walifika nyumbani kwa mtuhumiwa na kumhoji kuhusu alipo rafiki yake, ambapo alisema kuwa amekwenda nyumbani Ludewa kusalimia. Baada ya tendo hilo la kumhoji na kisha kujibu, mtuhumiwa huyo anadaiwa kuingia ndani kwake na kisha alitokea mlango wa uani na kutoweka kijijini hapo. Na baada ya tukio hilo, mwenyekiti alipiga simu polisi ambapo walifika na kuonesha eneo la tukio. Polisi na madaktari walifukua eneo hilo na kukuta mwili wa kijana huyo ukiwa umefungwa kwenye kiroba, ndipo walipofanya uchunguzi wa kitabibu. Baada ya uchunguzi, walibaini kuwa mwili huo ulikuwa umeanza kuharibika, ndipo ikabidi wauzike eneo hilo hilo chini ya usimamizi wa serikali. Na baada ya tukio hilo kufanyika, polisi waliondoka na mke wa mtuhumiwa na rafiki yao, ambapo wote wanashikiliwa kwenye kituo cha polisi cha Kyela. Na baada ya polisi kukamilisha taratibu zao, taarifa zilifika kwa ndugu wa marehemu, ambapo kesho yake walifika na kutoa taarifa polisi na serikali wakihitaji kufukua mwili huo ili waende kuuzika kijijini kwao. Ambapo baada ya ndugu wa marehemu kuomba kibali hicho, serikali iliwaruhusu wakafukua na kuondoka na mwili huo, huku wakisema kuwa aliyehusika na tukio hilo atakiona. Lakini kwa upande wao majirani waliopata nafasi ya kuzungumza, akiwemo Luitiko Mwabulanga, amesema kuwa Justin alipoona anazidiwa kipato na mwenzake ambaye kesho yake ilikuwa aende mjini kufunga mzigo, mtuhumiwa alimpa ofa ya pombe alipomsindikiza hadi kibandani na kisha kutekeleza mauaji hayo kwa kumpiga na kitu chenye ncha kali kichwani, na kisha alimtia kwenye kiroba na kwenda kumzika jirani na kibanda chake. Naitwa Anna Mbawala, imeandaliwa na Ibrahim Yasin. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Jipatie nakala ya magazeti pendwa Champion na Sport Extra kwa shilingi 300 tu kupitia website www.globalapp.co.tz au kupitia application ya Global App na ujipatie zawadi mbalimbali.